Wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu waliendelea na mgomo wao kwa siku ya pili hii leo, lakini kama anavyoripoti Francis Mtalaki, licha ya wahadhiri kuendelea kuukemea ufisadi, mgomo huo umedhihirisha wazi kuwa wapiganapo fahali wawili nyasi ndizo huumia. Walioathirika zaidi ni wanafunzi ambao wamekosa huduma hizi muhimu.
Kwa siku ya pili mtawalia, wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu walizidi kukaza kamba kwa kususia kazi. Huko Egerton, nyimbo za umoja ziliimbwa na wahadhiri na wafanyikazi wa chuo hicho, kila mmoja akiukemea ufisadi katika vyuo vikuu.
Tunataka kuomba serikali ilivalie njuga swala la ufisadi na wafisadi.
Na kwa kuwa wapiganapo fahali wawili nyasi ndio huumia, ndio taswira iliyokuwa katika chuo kikuu cha Nairobi, wanafunzi wakisalia katika njia panda kutokana na wao kukosa kufanya mtihani wa katikati wa muhula, kando na madarasa haya kubaki wazi. Katika chuo kikuu cha JKUAT, wembe ulikuwa ni ule ule, wahadhiri wakiendelea na maandamano.
A vice chancellor may be getting 1 million salary, basic salary per month, whereas the nearest person to that person is the professor. The professor is getting 182,000 per month. Surely that is ridiculous.
If they paid us today, I can assure you by 2 o'clock we'll be back in the offices.
Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi kwa upande wake amewataka wahadhiri kuheshimu uamuzi wa koti na kutoa fursa kwa mazungumzo.
So I'm just appealing to my brothers and sisters, the dons in our universities, to comply with the law and call off the strike and give dialogue a chance.
Huku haya yakijiri, viongozi wa UASU na KUSU walikuwa katika mkutano wa faragha na waziri wa leba Kazungu Kambi kujaribu kutafuta suluhu ya mtafaruku huu. Francis Mtalaki, KTN Leo.